Kuna msemo usemao ukistajabu ya Musa basi ya Firauni utayaona. Kila mmoja ana tafsiri ya msemo huu. Lakini tukumbuke Mungu ameumba dunia na mbingu na kuweka vilivyomo wakiwemo binadamu. Vitu vingi tuvionavyo tunatamani kuvimiliki au kuvitumia, na haswa tukizingatia maandiko yaliyosema na mkavitawale. Lakini kuna ambavyo havitawaliki wala kufikika, na hata ukifika basi ule msemo wa Cha Mtemakuni ndipo hutimia. Kila binadamu ana matamanio ya kufika sehemu fulani, aidha kuweka historia au ku refresh tu mind yake. Lakini je, unafahamu sio kila sehemu inatembeleka? Karibu katika simulizi ni kujuze sehemu 9 ambazo kamwe usiwaze kuzitembelea, au la sivyo jipange. Mimi ni Semio Sonyo. Ikiwa haukujua maeneo haya yote hatari kutembelea ulimwenguni na ulikuwa umeyaweka kwenye orodha yako sehemu za kuzuru, utalazimika kubadilisha mipango yako, kwani sehemu hizi 9 ni hatari zaidi kwa mtu yoyote duniani. Sehemu ya kwanza, Death Road, barabara hatari zaidi. Barabara ya Yungas kaskazini inajulikana kama barabara ya kifo kwa sababu zote sahihi ambazo unaweza kudhani. Kuendesha gari au kushuka kwa kurudi nyuma kwa maili 43 kilomita 69 ni hatari sana kwa sababu ya ukungu, maporomoko ya ardhi, maporomoko ya maji na miamba inayoanguka mita 2000. Hadi mwaka 1994 karibu madereva 300 waliuawa kila mwaka, wakithibitisha jina la utani kuiweka kwenye orodha ya maeneo hatari zaidi kutembelea ulimwenguni. Sehemu ya pili ni Snake Island, sehemu hatari zaidi duniani. Kuna kisiwa kilicho karibu maili 25 kutoka pwani ya Brazil, ambapo hakuna mtu wa ndani ambaye anaweza kudhuru kutembelea. Kuna uvumi kwamba mvuvi wa mwisho ambaye alipotea karibu na mwambao wake alikutikana akielea kwenye mashua yake siku chache baadaye akiwa ameaga dunia. Kisiwa hicho cha kushangaza kinajulikana kama Ilha da Queimada Grande. Na kukanyaga huko kunaarifiwa kuwa hatari sana hivi kwamba serikali ya Brazil imefanya kuwa haramu kwa mtu yoyote kutembelea. Sehemu ya tatu ni Oymyakon, ambapo kuna hali mbaya zaidi ya anga. Oymyakon ni kijiji kidogo kilichopo katika wilaya ya Oymyakonsk nchini Urusi. Mahali hapa panachukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi kwa sababu ya hali yake ya hewa. Joto kali hufanya isiwezekane kwa maisha kuendelea katika eneo hili. Joto hupungua hadi Celsius digrii 40 sawa na digrii 90 Fahrenheit, na kuwafanya watalii au wasafiri wasiwaze kutembelea mahali hapo, kwani sio wengi wanaweza kuishi katika joto hili. Sehemu ya nne ni Death Valley, ambalo nalo ni eneo la kutisha. Bonde la kifo ni bonde la jangwa kwenye mpaka wa California na Nevada na lina joto kali. Linajulikana kama moja ya maeneo yenye joto kali zaidi ulimwenguni. Kuna majangwa machache tu katika mashariki ya kati na Afrika yanayokaribia joto kali wakati wa majira ya joto, ambayo yanaweza kutoa ushindani kwa bonde la kifo. Joto la wastani pamoja na kiwango cha chini cha usiku lilikuwa ni nyuzi joto 108.1 kwa siku 4 mfululizo. Viwango vya juu vya kila siku vilipiga joto la 127, ni joto la juu kabisa lililorekodiwa. Sehemu nyingine ya tano ni Skeleton Coast, ambapo kuna hali mbaya ya hewa. Eneo hilo lipo kusini mwa Angola hadi kaskazini mwa Namibia. Huanzia mto Kunene kusini hadi mto Swakop. Pwani ya mifupa iko katika orodha ya maeneo mabaya zaidi duniani kwa sababu ya hali ya hewa mbaya, na inatoa nafasi adimu kabisa ya mtu kuweza kuishi. Hali ya hewa, upepo mkali na ukosefu wa chakula na maji hufanya iwe vigumu kwa wasafiri kukagua sehemu hii tulivu. Sehemu ya sita ambayo nataka nikujuze katika siku ya leo katika simulizi ni sehemu ambayo inajulikana kama Danakil Desert, eneo lenye milipuko ya volkano.
Moja ya mazingira yasiyokaliwa na watu duniani ni jangwa la Danakil katika Afrika Mashariki. Kwa joto ambalo mara kwa mara huzidi digrii 50 sawa na Fahrenheit 122, volkano na visima ambavyo vinatoa gesi yenye sumu, jangwa la Danakil sio eneo linaloweza kukutikana kwa urahisi kwa wapenda kusafiri. Afya yako ya mwili inaweza kuchukua mkondo mbaya hata ukikaa hapo kwa muda mfupi. Hili ni miongoni mwa maeneo ya kushangaza zaidi ulimwenguni. Sehemu nyingine na jina lake la kutisha linajulikana kama Gates of Hell, yani mlango wa kwenda motoni. Bwawa la gesi la Turkmenistan Darvaza linajulikana kama milango ya kuzimu. Ni uwanja wa gesi asilia ndani ya pango la chini ya ardhi. Wataalamu wa jiolojia waliwasha moto kuzuia gesi ya methane kuenea na imekuwa ikiwaka tangu mwaka 1971. Iko katikati ya jangwa la Karakum, karibu kilomita 260 kaskazini mwa mji mkuu wa Turkmenistan, karibu na kijiji cha Derweze, Ashgabat. Sehemu nyingine ya nane ambayo inafikirika ni North Sentinel Island. Hakuna ruhusa ya kuingia humu. Kisiwa cha Sentinel kaskazini kiko katika visiwa vya Andaman na kinachukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi ulimwenguni kwa watalii kutembelea. Watu wa mahali hapa wamekuwa wakiishi kwa njia yao ya jadi na wamekataa njia zote zinazowezekana na kuungana na ulimwengu wa nje. Watu wa kabila wanaoishi katika kisiwa hiki hawajazoea watu wa nje, na ikiwa watalii wanakanyaga kisiwa chao, wanaona kama tishio na kujiingiza katika vitendo vya vurugu. Sehemu ya mwisho ambayo nataka nikujuze, sehemu ya 9 ni Madidi National Park Paradise, mbuga yenye hatari kubwa. Hifadhi ya kitaifa ya Madidi iko kando ya mto Amazon huko Bolivia na ina eneo la kilomita za mraba karibu 19,000. Hifadhi ya kitaifa ambayo ni msitu mnene imejazwa na kila aina ya mimea na wanyama, na aina zingine za mimea hii ni hatari na haifai kuliwa. Msitu umejaa wanyama wanaokula wenzao. Kwa sababu hiyo, watalii wameshauriwa dhidi ya kutembelea katika mbuga hiyo. Msitu huo ni mojawapo ya maeneo makubwa ulimwenguni yaliyolindwa kwa sababu una wanyama hatari, ndege na mimea hatari. Upo katika orodha ya maeneo hatari zaidi kutembelea duniani. Hizo ndio sehemu 9 ambazo kama ulipanga kufika, brother and sisters, change your mind or watch it. Kwa msara wa mitandao, msimulizi wa simulizi, naitwa Semio Sonyo. Tukutane katika simulizi nyingine.